Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Naitwa Chicharito JR, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya kesho majira saa 1 kamili za jioni, upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvaana na Kagera Sugar baada ya kupata alama tatu mbele ya Geita Gold mchezo uliopita, lakini pia bado anahitaji alama tatu zingine mbele ya Kagera Sugar. Sasa kuelekea mchezo huo, kwa upande wa klabu ya Simba wametoa orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Wapo wachezaji ambao watakosekana kutokana na masuala ya kiufundi, lakini pia wapo wachezaji ambao watakosekana kutokana na majeraha walionayo. Golikipa nambari 3 Ali Salim ni mmoja ya wachezaji ambao wapo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo. Taarifa hiyo kutoka ndani ya klabu ya Simba kwamba yupo kwenye orodha kutokana na masuala ya kiufundi. Lakini pia Israel Patrick Mwenda naye pia atakosekana kwenye mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar. Hii ni kutokana na majeraha bado yanaendelea kumwendesha. Amekuwa na wakati mgumu hasa pia tangu aondoke ndani ya kikosi hicho, yani atoke kwa majeraha. Kennedy Juma naye pia atakosekana kwenye mchezo huo. Kennedy Juma anakosekana kwenye mchezo huo kutokana na masuala ya kiufundi. Sasa hii pia ni kutokana na uwepo wa Inonga na Onyango ambaye wanamnyima nafasi hata ya kuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo naye pia atakosekana kwenye mchezo huo. Lakini pia Erasto Edward Nyoni mkongwe ndani ya kikosi cha Simba naye pia atakosekana kuelekea mchezo huo. Hii sasa ni kutokana na masuala ya kiufundi kutoka kwa mwalimu Juma Mgunda. Wakati huo pia Jonas Gerard Mkude naye pia ataendelea kukosekana kwenye kikosi. Amekuwa na wakati mgumu hasa pia ujio wa Juma Mgunda unaendelea kumfanya kuwepo nje ya kikosi hicho. Wakati huo pia Peter Banda atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na majeraha ambayo alikuwa nayo. Tunafahamu hayupo ndani ya Tanzania, yuko huko nchini Malawi. Kwa upande wa klabu ya Simba ameweza kuweka wazi kukosekana kwenye mchezo huo. Habibu Kiombo, mshambuliaji ambaye wengi pia walikuwa wanaamini kwamba huenda akafanya mabadiliko kwenye eneo la ushambuliaji, ameshindwa kufanya hivyo. Na kwa upande wa kocha Juma Mgunda amekuwa sio kivutio chake sana, na ndio maana mara kwa mara hatumuoni kwenye kikosi, hivyo naye atakosekana. Wakati huo pia Nelson Okwa naye pia kuelekea mchezo huo atakosekana kutokana na masuala ya kiufundi, licha ya kupona na majeraha yake, lakini mwalimu anaona kwamba bado kwa upande wa Nelson Okwa hawezi kutoa kile ambacho anakihitaji. Na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar. Unadhani kukosekana kwa wachezaji hao kuna jambo ambalo Simba linaweza likawanyima ushindi? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.